Mafhumu. Thumma qala an-nazim wal hasan al-ma'ruf. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam. Baada ya kumaliza qismu min aqsami alhadith, na qismu hii yataallaqu bi thubuti riwayati amman hudditha anhu, kuthibiti riwaya kwa yule ambaye hadithi imesimuliwa kutoka kwake yeye. Vigawanyo viko vitatu vya kuthibitisha usahihi wa hadithi. Kigawanyo cha kwanza tumekimaliza, ambacho ni kigawanyo cha hadithun sahihun. Kigawanyo cha pili tunachokiingia leo ni hadithun hasan, na baada ya hapo tunaingia kigawanyo kinginecho cha hadithun dhaifun. Hadha taqsim min haythu sihhatu wa adamu sihha, ni katika kipengele cha kusihi kwa hadithi au kutokusihi hadithi hiyo. Tukaona sharti za hadithi as-sahih ni sharti tano kama alivyotaja an-Nadhim: ittisalu sanad, hiyo ni shurutu athubutiyya. Ittisalu sanad, adalatu ruwat, ya tatu dhabtu, sio? Naam, tamamu dhabt inda ruwat. Ama shurutu salbiyya ni mbili. Ya kwanza ni adamu shurut, ya pili adamu al-illati al-qadiha, la budda min at-taqyid al-illati al-qadiha. Wa idha qulta al-illa al-qadiha qad yadkhul fiha ash-shudhudh, لأن الشذوذ هي العلة أو هو العلة القادحة. So idhan ambao wanaona kwamba illa au shurutu salbia ni moja ambayo ni al-illatu al-qadiha wa minha ash-shudhudh. Sawa? Kadhalika hadithun sahihun imegawanyika katika sehemu mbili. Sahihun lidhati ambayo tumetaja sharti zake hizo nne, si tano au nne. Na ya pili ni nini? Sahihun li ghairihi, maana yake zilikusanyika hadithun hasan moja, mbili na kuendelea, zikapeana nguvu, basi hadithun hasan yartaqi ila as-sihha, kwa itapanda mpaka itakuwa ni hadithun sahihun. Mafhum. Thumma qala an-nazim wal hasan al-ma'ruf turqan wa ghadat rijaluhu la kas-sahih ishtaharat wa kullu ma an rutbati al-husn qasr wa huwa ad-da'if wa huwa aqsamun kuthur. Hadha min riwaya, na riwaya nyingineyo wa huwa aqsaman kuthur, ala anna aqsama tamyiz. Anasema wal hasan, na hadithi nyingineyo ni al-hasan, hadithun hasan al-ma'rufu turqan, ni ile ambayo inayotambulika njia zake. Al-ma'rufu turqan ni ile ambayo hutambulika kwa njia zake. Waghadat, na pia ni ile ambayo imekuwa, yani zile njia zake. Waghadat rijaluhu, Na wale wapokezi wake wa hadithi ni mashuhuri. Ghadat ay ishtaharat, wakawa wapokezi wake ni mashuhuri. La kasahihi, la kasahihi, la kasahihi, si kama hadithi iliyokuwa sahihi namna ilivyo wapokezi wake. La kasahihi ishtaharat ay rijalu, si kama ilivyo hadithun sahihun wapokezi wake walivyokuwa ni mashuhuri. Wapokezi wa hadithun hasan ni mashuhuri, lakini si kama ukilinganisha na hadithun sahih, japokuwa amefanyiwa amekosolewa katika beti hii. Angalia mbele inshallah. Wa kullu ma an rutbati alhasan qasur, na kila ma alladhi ma mansub, na kila ambayo an rutbati alhasan qasur, yani qasur an rutbati alhasan, na kila hadithi ambayo imepungua daraja yake ikawa chini ya hadithun hasan. Wa kullu ma an rutbati alhasani qasur, na kila ile ambayo hadithi yake imepungua daraja kutoka katika hadithun hasan, fa huwa dhaif, hadithi hiyo ni hadithun dhaifun. Wa huwa, na hadithun dhaifun aqsamun kuthur, kadhalika imekuja aqsamun kathur, kwa maana hadithi dhaifu ni vigawanyo au ina vigawanyo vilivyokuwa vingi. Aqsamun kuthur, ina vigawanyo vingi. Taelezea vigawanyo vingi kwa maana gani? Walhasanu almarufu turqan, hadithun hasan ni ile ambayo njia zake ni zenye kufahamika. Wa ghadat rijalu, na wapokezi wake wakawa ni mashuhuri. La kasahihi, la kasahihi ishtaharat, si kama walivyokuwa mashuhuri wapokezi wa hadithi hadithun sahih. Wa kullu ma an rutbati alhusni qasr, na kile hadithi ambayo imepungua daraja yake kutoka katika hadithi ambayo ni hasan, fa huwa dhaif, hadithi hiyo ni dhaif. Wa huwa aqsamun kuthur, nayo hadithi hiyo ina vigawanyo vingi. Nuskha hii imekuja binas, sio wa huwa aqsaman au
وهو أقساما.
naam, wa huwa aqsaman kuthur, kwa maana hiyo aqsama inakuwa ni tamyiz. Tayib, anasema al-Hasan lughatan, hasan lugha kilugha, ma tamilu ilayhi an-nafsu wa tastahsinuhu wa huwa sifatun mushabbahatun min al-husni bima'na al-jamal. Hasan kilugha maana yake ni kile kile ambacho nafsi inamili kwacho, nafsi inaelekea kwenye kitu hicho na inakipendezesha, inakiona ni kitu ambacho ni kizuri. Nafsi inakihukumu kwamba kitu hiki ni kizuri, nafsi inaelekea kwenye kitu hiko na inakiona ni kizuri. Na alhasanu ni sifatu mushabbaha kutokana na alhusnu, ikimaanisha uzuri, uzuri wa kitu. Kiistilahi, yani istilahi ya watu wa hadithi. Sasa maanake hii alhasan inda ahli lugha, watu wa lugha Kiarabu wanajua alhasan inakuwa ni nini, ndio hiyo maana yake. Lakini neno hilo likatumika na watu wa hadithi, watu wa ulumul hadith au watu wa musalahul hadith. Sasa nini maana ya alhadithu alhasan? Hii imeenda kwa kadiri, wanasema wanachuoni wameleta maana ya hadithu hasan takriban maana 16. Maana 16.
Yani wakatofautiana mpaka ndani yake wakataja masala ambayo huyataja al-Imam Tirmidhi katika kuhukumu hadithi. Utasikia anasema hadithun hasanun sahihun, sio na mfano kama huo. Kwa hiyo ni jambo ambalo wanachuoni mwapatabu sana kuleta maana sahihi ya hadithun hasan. Anasema sahibu al-Muqidh al-Imam al-Dhahabi fi tahriri ma'nahu idtirabun, katika kuleta maana au kuihariri ile maana ya hadithun hasan kuna mgongano. Yani huyu amesema hivi, vile akasema vile, yani kuna mjadala. Ukienda katika Nukhba vile vile au Nuzhatun Nadhar, Hasan Nuzhatun Nadhar amefungua mlango huu akauelezea kwa kina. Kwa hiyo katika kuleta maana ya hadithun hasan ndani yake wanachuoni wametofautiana sana, hata katika kuhukumu hadithi kwamba hadithi hii ni hasan, pia wanachuoni wametofautiana katika kuhukumu hadithi ni hasan, sasa ima ni hasan au ni sahihi, na mfano kama huo. Kwa hiyo aima wametofautiana katika namna ya kuleta maana ya hadithun hasan. Kwa hiyo tutarudi katika nukta ya msingi inshallah, tutaangalia baadaye. Ukirejea katika maana hii katika nadhmu, wal hasanu al ma'rufu turqan. Turq maana yake ni zile njia ambazo sanadi hupitia, na hii imekuja katika jamu, maana yake ni turuku nyingi, sio moja. Mahadithi imepita katika njia hii kwa sanadi hii, kwa sanadi ile, kwa sanadi ile kule. Kwa hiyo zile sanadi ziko nyingi, huitwa turuq. Turuq hizi ambayo imepitia hadithi ile. Kwa hiyo ikija kwa nukta kama hii, wanachuoni wengi wamepita katika mtazamo kwamba makusudio ya shekhe ni kwamba anakusudia ni alhasanu lidhatihi, alhasanu lidhatihi, lakini maana hiyo ina au makusudio hayo yanakuwa yanakinzana kidogo kwa neno lake aliposema walhasanu almarufu turqan. Kisha ni maarufu kwa turuku nyingi tayari haiwi ni hasani peke yake, bali yartaqi ila darajati as-sahih. Lakini hii kwa maana kwamba kama al-ma'rufu turqan, kwamba zile turuku zimekusanywa ndio zikatengeneza hadithun hasan, basi inakuwa ni hadithun hasanun li ghairihi, kwa maana yake ni hadithun au ahadithu dhaifa ambazo zimekusanywa turuku zake ndio zikatengeneza hasanun li ghairihi, kwa maelezo al-ma'rufu turqan, kwa maana anakusudia ni hadithi hasanun li ghairihi, hadithi dhaifa ambazo zimekusanywa turuku zake kwa ajili ya kutengeneza zikawa hadithun hasan li ghairihi. Inaeleweka vizuri? Lakini aliposema wa ghadat rijaluhu la kasahihi ishtaharat, hapa amekusudia ni hadithun hasanun li dhatihi, kwa kufanya mukabala wa hadithun hasan na hadithun sahihun kwa zile shurutu zake tano, kwa maana kwamba wale ruwat au rijalu hadithin sahih, ile udhibiti wao, yani khaffa ad-dhabt. Tumesema katika as-sahih kuna tamamu dhabt, si ndio? Hapa kuna yani wale rijalu ni khafu ad-dhabt kulinganisha na nini? Na hadithun sahih. Kwa kipengele cha pili hiki cha beti hiki au shatru thani fil bait, inadhihirisha kwamba amekusudia hadithi zote hasan za kwa aina zake mbili. Kipengele cha kwanza amekusudia hadithun sahih hasanun li ghairihi, ya pili akakusudia hasanun li dhati. Naam. Yaqulu Sheikh al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala wa rahimahu Allah aidan, inna rijal al-hadith al-hasan laysu ka rijal al-hadith as-sahih min haythu tamam ad-dhabt, wa hadha aidan laysa daqiqan.
Dhalik anna hadha alwasfa yashtariku fihi aidan rijalu alhadith adh-dha'if. Anasema ya kwamba wapokezi wale rijalu wa hadithi al-hasan si sawa sawa na rijalu wa hadithi sahih kwa upande wa tamamu dhabt. Tumeona kwamba hadithi sahih rijalu wake lazima wana nini? Tamamu dhabt. Anasema hii kutofautisha hadithi hasan na hadithi sahih kwa hivi peke yake haitoshelezi, kwa sababu kwa sifa hii pia inaingia hadithun dhaifun. Sawa, kuingia hadithun dhaifun. Rijali wa hadithu dhaif si ka rijali wa hadithun sahih vile vile. Yani kasema waghadat rijaluhu la kasahihi ishtaharat, vile vile hadithun dhaifun ghadat rijaluhu la kasahihi ishtaharat. Hadith dhaif pia vile vile na yenyewe rijal wake wamekuwa ni maarufu, lakini si kama sahihi. Kwa hiyo si fasil baina alhadith alhasan walhadith as-sahih. Ndio maana anasema wamemfanyia ta'qib au usudrika an-nadhim kwa beti yake hii, wakaleta baadhi yao wengineo. Anasema walhasanu alkhafifu dhabta idh ghadat rijaluhu la kasahihi ishtaharat. Kwa wakatoa ile almaarufu turqan, wakasema alkhafifu dhabta, ili sasa iwe alhasan kwa maana inatofautiana na hadithun sahihun kwa khafifu adhabt. Sawa? Naam. Kwa hadithi sahih rijal wake ni aqal au aqallu dhabta min hadithin sahih. Hii kidogo italeta maana nzuri ya hadithun hasan. Lakini ukisema raka sahihi ishtaharat, hadithi dhaif pia inaingia katika hadi hiyo. Alisema kwamba hadi inabidi iwe nini? Jami'un mani'un. Sawa? Kwa hadithun sahihun na hadithun hasan zinashirikiana kwa vitu vifuatavyo katika sharti zote, sio? Ittisalu sanad zote zipo katika hadithun sahihun na hadithun hasan. Sawa? Cha pili, adalatu ruwat, wote ni udul, rijalu sahih na rijalu hadithin hasan, zote wote wanakuwa nini? Ni udul, sio? Lazima kuwe kuna kipengele cha adala. Halafu tunaruka hiyo. Kingine adamu ashudhudh wal illa, sio? Lakini wanatofautiana katika kipengele kimoja ambacho ni tamamu dhabt. So ruwatu wa hadithun hasan wao wanakuwa na hafifu dhabt, sawa? Inapungua kidogo ile udhibiti wao wa hadithi. Kwa tunasema ruwatu wa hadithun hasan ni akhafu dhabtan min ruwati alhadith as-sahih. Ndo hapo utakaposikia wakimsifia rawi wa hadithun hasan kwamba huyu saduqun. Ukisikia anaambiwa huyu rawi ni saduqun, basi huyo maana yake ni rawi wa hadithi ambayo daraja yake inakuwa ni hasan, kwa sababu tuko katika mabahithu al-isnad, mabahithu sanad, sawa. Vile vile ukiambiwa hadithi hii ni la rawi hadha alhadith la ba'sa bihi, maneno mawili hayo, saduqun la ba'sa bihi, tunasema kwamba huyu ni rawi wa hadith gani? Hasan. Kwa sababu nini? Kuna hafifu dhabt, sawa. Ama ukisikia rawi wa hadithi sahih, ukisikia hadha imam, sikia neno imam al-hafidh, neno kama imam al-hafidh, basi ujue kwamba huyo ni mutqin lahu tamamu dhabt. Mafuhumu jamani? Kwa tofauti ya hadithi hasan na dhaif ni kipengele gani? Kipengele cha kwa huyu Udhibiti wake unakuwa umepungua kidogo, sio sana, kidogo kiasi. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Nuzha an-Nadhar, katika kitabu ambacho kina manzila kubwa katika upande wa elimu ya mustalah al-hadith, ni kitabu Nuzhatun Nadhar, kitabu cha Imam nani? Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Kitabu hiki basi ukishasoma kutubu hizi, basi kitabu hicho ni kurejea sana mara nyingi nyingi, hifadhi mambo yaliyo mle. Mambo mengi ni mambo ambayo wamewafikiana imma wengi wa hadithi, na hata baadhi ya vitabu vingi vitabu vya jarh wa ta'dil mathalan au kutubu za ilal, utakuta kuna mtu anamnukuu tu qala al-Hafidh katika Nukhba au katika Nuzha, kwa sababu Nukhba ni matn, Nuzha ni sharh ya Nukhba. Kwa amesherehesha mwenyewe, kaandika Nukhba kaisherehesha kwa Nuzha. Tena lengo la kusherehesha Nuzha, kuna watu walisherehesha Nukhba ambao ni korana wake, hakutaka hicho kitu, na maana akawa na radi mle mle anawatandika kwamba mtu akitaka sherehe achukue hii, sio hiyo nyingine, hiyo ya huyo aliyesherehesha. Ala kulli hal, ni kitabu ambacho kina kabuli inda aimma. Anasema ni kitabu kidogo tu, sio kikubwa hicho, karatasi 60 na hivi, sio nyingi. Naam, Nuzha, Nuzhatun Nadhar, Nuzhatun Nadhar, matembezi ya mwenye kutazama haya. Haya, wa hadha alqismu min alhasan musharikun lisahihi fi alihtijaj bihi. Angalia, fi alihtijaj bihi. Hadithi hii, yani kipengele hiki cha hadithi hasan kinashirikiana na hadithi sahihu wakati wa kutolea hoja. Tunapotaka kutoa hoja sasa juu ya kuthibitisha dalili fulani, ima tutumie hadithi hasan au tutumie hadithi sahihu, zote zinatumika katika kutolea hoja. Wa in kana duna, hata kama hadithi hasan iko chini ya nini? Hadithi sahihi. Faida yake itakuja tu katika masala ya kufanya tarjih. Tarjih itakapotokea kwamba kuna hadithun sahihun au hadithun hasan yuarif ma fi hadithin sahih, hapa sasa kuna masala mengine sasa kuangalia. Cha kwanza tunaweza tukakusanya kutoka na kauli moja au tunafanya tarjih ya masail kwamba zote zimethibiti, lakini tarjih maana yake ni kutokana na wapokezi wa hadithi sahihi wanatangulizwa zaidi. Nakumbuka tulitolea mfano we katika masala yale ya idha intasaba Sha'ban fala tasum hatta Ramadan, sio? Hadithi hii imekuja katika Sunan as-Sunan. Ama hadithi la yataqaddamu Ramadan bisiyami yawmin wala yawmain imekuja katika Sahihain. Ikatangulizwa hadithi hii kwa hadithu iliyo katika Sunan kwa sababu ya nini? Masala haya kwamba ruwat au rijal wa hadithi ambao ni sahihi wana tamamu dhabt, sawa? Naam. Anasema wa mushabihun lahu fi inqisamihi ila maratib ba'dha fawqa ba'd. Na hadithun hasan inashabihiana na hadithun sahihun katika vile vigawanyo vyake, yani katika vigawanyo vya hadithun sahihun katika zile maratib, kwa sababu hadithun sahihun si daraja moja, zote ni sahihi, lakini pia daraja yake zina tofautiana. Ukienda katika kitabu Al-Muqidha, Imam Dhahabi amezipanga zile sanad, akasema wa a'laha, yani katika zile turuq au sanad anazitaja, alafu thumma zote ni sahihi, lakini zinatofautiana katika daraja. Ikija hadithi Malik an Nafi an Ibn Umar, hiyo chukua hiyo, achana nayo hiyo, sawa. Kwa hiyo zinatofautiana daraja. Sasa hizi hadithi hasan zinaweza zikakusanyika zikatengeneza hadithi sahihi, kwa zikaingia katika aksamu za hadithi gani sahihi. Kwa zinashirikiana na hadithi, yani hadithi hasan inashirikiana na hadithi sahihun katika vigawanyo vyake vile vile.
Kwa zikiwa hasanun lidhatihi mbili au tatu au zaidi, basi huwa zinahukumiwa, zinapanda daraja sasa, zinaenda katika kuwa hadithun sahihun lighairihi, sio lidhati, li ghairihi. Kwa maana hiyo, maana yake hadithun hasan pia vile vile inagawanyika katika sehemu ngapi? Mbili, ima hasanun lidhatihi au hasanun lighairihi vile vile na yenyewe, sawa. Wa hasanun lidhatihi ni ile ambayo imetimiza hizi sharti tano za hadithun hasan, ittisalu sanad, ya pili adalatu ruwat, ya tatu khafifu dhabt, sio adamu shudhudh wal illa. Hii ni hasanun lidhati. Itakayokuwa chini ya hapo sasa inakuwa ni hadith ambazo ni dhaif, ambazo zikusanyika sasa ndio zinatengeneza hadithun hasan. Sasa hapa tutambue kwamba tumesema hasanun li ghairihi ni ile ambayo imekusanya turuku mbalimbali za hadithun dhaif, sio? Lakini si kila dhaif, si kila dhaif. Lidhalik mtu anaweza kauliza kwamba kuna baadhi ya hadithi ambazo ukizitazama ni dhaifu, zipo nyingi, lakini mbona hazikusanywi zikatengeneza hadithun hasan? Sawa? Jawabu ni kwamba si kila hadithi, turuku za hadithi dhaifu zinaweza zikapeana nguvu, baadhi yake zikapanda daraja kwenda katika daraja gani hasan. Kwa nini? Kwa sababu hadithi dhaifu kama alivyosema, huwa aqsamun kuthur, zina vigawanyo vingi. Kuna baadhi ya hadithi zinahukumiwa kama ni dhaif, ni maudhu pia vile vile. Hadithi maudhu pia ni dhaif. Sawa? Hadithi ina katika rijalu wake, imma kuna mtu ambaye ni tunasema kwamba kuna rawi ambaye tunasema ni majhulul ain mathalan, au majhulul ain au mashbaha dhalik, yani ni mtu ambaye yupo lakini hajulikani. Mtu anasimulia hadithi akhbarani man athiqu bihi. Sasa man tathiqu bihi, unamwamini nani? Mtajie bana, tumjue nani huyo. Inawezekana ni mtu ambaye ni dhaifu, hatumjui sisi, na mfano kama huo. Kwa hiyo hakutajwa mtu, yani hajulikani ile aini yake ni nani. Kwa hiyo si kila hadith au hadithi ambazo ni dhaifu zinapanda daraja kwa sababu ya vigezo vinginevyo ambavyo huvidondoshe hadithi zikashindwa kupeana nguvu baadhi yake kwa nyinginezo. Naam, hadithi ambazo zinapewa nguvu kwenda katika daraja la sahihi ni zile ambazo zina vipengele vyote kama vya hadithi hasan au sahihi, lakini kipengele cha adhabt kikawa kimepungua zaidi kulinganisha na kipengele cha hadithi gani hasan, kimepungua sana. Sawa, mtu ana dhaifu katika hifadhi yake, dhaifu, sawa, ana dhaifu kubwa katika hifadhi yake. Hawa wakusanyika baadhi yao kwa wengineo, na wakiwa wametekeleza vigezo vinginevyo vya hadithi hasan, basi inapanda daraja ya hadithi hiyo inakuwa ni hadithun hasanun li ghairihi. Naam, Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Al-Irwa anasema alayhi falaysa kullu dha'ifin yasluhu fi babil i'tibar. Anasema na juu ya hili, baada ya maelezo mengi hapo, si kila hadithi ambayo ni dhaifu inafaa kuwa katika mlango wa i'tibar. Kuna muda hadithi unaona ni dhaifu, unaweka pembeni kwanza sana na kusana kwa ajili ya kufanya i'tibar, ya kutazama zile sanadi yake na kujua kwamba hadithi hii inawezekana ikapanda daraja kwa hadithi nyingine kwenda katika hadithi ambayo ni hasan li ghairi. Kwa si kila hadithi huzingatiwa, haingii katika babu al-i'tibar. Tutaangalia nini maana babu masuala ya i'tibar katika hadithi na mfano kama huu.
Naam, asema kadhalika, anasema hapa shekhe kwamba hadithun hasan pia ina daraja zake, si daraja moja. Sahibu al-Muqidha ametaja hizi darajat za hadithun hasan, hadithun sahihun, zina daraja zake. Ukitembea kule utakutana na hizo darajat. Akasema fa'ala mathalan, fa'ala maratib al-hasan, daraja ya juu kabisa ya hadithun hasan, anasema ni Bahzu ibn Hakim an abihi an jaddihi. Hiyo ni riwaya kwa babu, yani kutoka kwa babu kwa mtoto. An abihi an jaddi, babu, mtoto, mjukuu, mpokea riwaya. Akasema kadhalika wa Amru ibn Shu'aib an abihi an jaddi. Hizi ni ala maratibu al-hasan. Kwa nukta hii ya kwamba kuna a'la maratib al-hasan, maana yake kuna adna maratib al-hasan. Kama kuna ya juu zaidi, basi kuna ya chini zaidi. Nafahamika vizuri kwa darajat alhadith au alhadith alhasan darajat. Nafahamika jamani? Nini
Hiyo a'la daraja,
kumtaja hii sanad au kuna sio yani Stefano kwamba anahitaji sanad
yani hiyo a'la mfano wake
weke katika Muqidha, al-Muqidha Imam Dhahabi, al-Muqidha, al-Muqidha, al-mim waw qaf dha qa ta, al-Muqidha Imam Dhahabi amestaja kwa mpangilio wake zote.
muqim.
Kwenye sanadi ambazo mtu ukizitazama unajua kwamba sanadi hii manake haina tabu, hata kama sio mtaalamu wa hadithi hiyo. Ukizihifadhi hizi sanadi hizi za hasan ambazo amezitaja au sahihi, ukawa unazifahamu kwa wingi wake, inawezekana ukasoma hadithi ukajua sasa hadithi ni hasan bana, hadithi ni sahihi, kwa kuzihifadhi zile sanadi za hadithi hizi. Kisha akaingia katika kipengele cha hadithun dhaifu. Wa kullu ma an rutbati al-hasan al-husni qasur wa huwa ad-dha'if wa huwa aqsamun kuthur. Na kila ile ambayo imeteremka daraja yake ikawa chini ya hadithi hasan, basi hadithi hiyo ni dhaif, nayo ina vipengele vingi. Kwa hiyo hiki ni kipengele cha tatu katika kipengele cha mazingatio ya hadithi min haythu au bi'tibari al-qabul au ar-radd, kuikubali hadithi au kuirejesha. Tumeona kwamba hadithi ni sahihun na hasan maqbul au maqbulan, zinakubalika, sio? Kama hadithun dha'ifun mardud, mardud, hadithun dha'ifun mardud, sio? Naam. Yaqul الشيخ حفظه الله تعالى wa huna unabbihu ila amrin daqiq. Hapa nataka nitanabaishe jambo ambalo daqiq dogo kabisa ambalo mtu akitazama na asizingatie. Bismillahir Rahmanir Rahim.